Je, wewe mpendwa, huwa unajifunza kwa nani na huwa unamwiga nani? Mojawapo ya changamoto kubwa sana ambayo nimeiona kwa jamii yetu ya sasa ni watu wengi kutokujua najifunza kwa nani na namuiga nani. Ninajifunza kwa nani na namuiga nani? Nimekutana na vijana ambao unakuta anasema, bwana, mimi siwezi nikajifunza kwa yule mtu, kwanza yeye mwenyewe kafeli. Mimi siwezi nikajifunza kule kwa yule mtu, kwanza yeye mwenyewe ni mlevi wa kupungukiwa, hana kitu chochote ambacho naweza nikaweza kujifunza kwake. Lakini unapokuja sasa kwenye swala zima la kujifunza na swala zima la kuiga, mambo yanakuwa tofauti. Ni kweli ni mlevi, ni kweli yeye kashindwa, lakini je, kwenye hivi vitu viwili, kati ya kujifunza na kuiga, ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanyia kazi kwa mtu huyo? Leo nakupatia siri ambayo inaweza ikakusaidia kwenye maisha yako kuanzia sasa. Kujifunza, kwenye swala la kujifunza, unapaswa kujifunza kwa kila mtu. Mojawapo ya sifa kubwa ya kiumbe hai ambayo Mungu anataka uifanyie kazi ni swala la kujifunza. Swala la kujifunza. Hauwezi ukajitambua bila kujifunza. Hauwezi ukafanikiwa kwa jambo lolote bila kujifunza. Na kujifunza, unapaswa kujifunza kwa kila mtu na kwa kila kitu. Ndio maana hata kwenye hekima za Sulemani, mojawapo ya hekima za Sulemani alisema, wewe mtu ambaye ni mvivu, nenda kajifunze kwa siafu. Wadudu hao wadogo, kajifunze kwa siafu upate hekima, kwa maana siafu hujiwekea akiba. Nenda ujifunze kwa siafu ujue jinsi wanavyoweka akiba wakati wa mavuno, wanatunza vitu vyakula vingine vya kuwasaidia wakati wa kiangazi. Kwa hiyo na wewe hapo swala la kujifunza, unapaswa kujifunza kwa kila mtu, haijalishi amefanikiwa au amefeli, haijalishi ana pesa au hana pesa, haijalishi ana tabia mbaya kiasi gani, unapaswa kujifunza kwa kila mtu na kwa kila kitu ambacho unakiona kwenye jamii yako kinachokuzunguka. Lakini kwenye kuiga ndipo unapotakiwa kuwa mwangalifu. Hautakiwi kumuiga kila mtu, unatakiwa kujifunza kwa kila mtu. Kwa kwenye swala la kuiga, unapaswa kuiga tu yale yanayoendana na maono yako. Unapaswa kuiga tu yale ambayo ni mema. Unapaswa kuiga tu yale ambayo ni mazuri. Yale ambayo ni mazuri. Hata maandiko matakatifu yanasema, mpenzi, usiuige ubaya, bali uige wema. Kwa hiyo kuiga, iga yale yaliyo mema, yale yatakayokusaidia kwenye malengo yako na maono yako. Ila kujifunza, jifunze kwa kila mtu.